Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Asante kwa kuendelea kuiamini kuwa ni kitovu chako cha habari ndani na nje ya Tanzania. Kiapo chetu ni kuhakikisha tunakusogezea yote ambayo unapaswa kuyapata, nasi kwa masaa yote 24 tuko hapa kwa ajili ya kukujuza. Wewe jukumu lako tu, kama bado huja subscribe, subscribe Millard Ayo, lakini tembelea kwenye page zetu za Facebook, Instagram na Twitter, tunatumia jina hilo hilo Millard Ayo. Mimi ni Machupa TZA, unaweza kunipata Instagram kwa jina la Machupa_TZA. Tanzania kwa hivi sasa soka linazidi kupanda siku hadi siku. Kwa taarifa za hivi karibuni tu ni kwamba Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iko nafasi ya 8 kati ya ligi 10 bora barani Afrika. Ligi hii imekuwa ikiwavutia wachezaji wengi wa kimataifa kama mataifa ya Kenya, Ghana, Uganda, Zimbabwe, Msumbiji, Malawi na mataifa hata ya nje ya bara hili la Afrika wanakuja kucheza hapa Tanzania. Kwani kwa siku za karibuni tumeona wa Brazil wamekuja kucheza hapa, lakini pia na makocha kutokea nchi mbalimbali kama Ufaransa, Italia, Swaziland pamoja na Uingereza wanakuja hapa Tanzania kufundisha vilabu vya soka hapa nchini Tanzania. Kwa siku za karibuni Simba Sports Club wamemshusha Mfaransa Didier Gomes kwa ajili ya kuja kufundisha kikosi hicho cha mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambao ndio mabingwa watetezi na ndio wawakilishi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao wametinga hatua ya makundi ya kombe hilo. Sasa tuachane na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, tuje kwenye soka la wanawake. Kwa miaka 5-6 iliyopita soka la wanawake lilikuwa halivutii, na soka la wanawake lilikuwa ni moja kati ya soka ambalo halina mashabiki wengi kiasi hicho. Soka la wanawake lilikuwepo tu kwa sababu ya kuunda timu za mataifa kwa ajili ya kushiriki michuano ya kimataifa kama CHAN, AFCON na hata FIFA. Kwenye vilabu mbalimbali vilivyokuwa vinaendesha soka la wanawake ilikuwa ni academy tu, tena chache nchini Tanzania. Tunazungumzia Fortgate Academy, lakini pia Fair Play Academy kwa kule Tanga na academy mbalimbali zilizopo jijini Dar es Salaam. Kwa sasa soka la wanawake limeinuka kwa kasi baada ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wa wanawake kufanya vizuri. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ilipoanza kwa upande wa wanawake, Simba Sports Club walikuwa wameshafuzu ama wamequalify kwenye ligi hiyo. Mahasimu wao Yanga, wao walikuwa kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ligi daraja la kwanza. TFF baada ya kuendesha msimu wa kwanza, wa pili na watatu, wakaona kuna ladha ambayo inapotea na haipatikani kwenye ligi hii ya wanawake. Wakaiwezesha na kuipa nguvu Yanga kwa ajili ya kupanda ligi kuu na hatimaye Yanga ikapanda ligi kuu. Licha ya Yanga na Simba kuwepo ligi kuu, lakini Simba walianza ligi hiyo ya wanawake wakiwa na uwekezaji mkubwa kwenye timu yao. Walisajili wachezaji mpaka nje ya Tanzania, mfano Rwanda, Kenya na Msumbiji kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chao cha Simba Queens. Usajili huo na uwekezaji huo uliiwezesha Simba Queens kuchukua ubingwa mara kadhaa kwenye kombe hilo la wanawake na Yanga kuambulia patupu na wakati mwingine kuto kuwepo hata kwenye nafasi 4 bora kwenye msimamo huo wa ligi kuu ya wanawake. Kwa mwaka 2020 2021 ligi ya wanawake imekuwa na mvuto mkubwa, kwani timu za mahasimu kama Yanga na Simba zimekuwa zikivutana kwelikweli. Na leo kwenye Ayo TV na millardayo.com na kusogezea taarifa ya Simba na Yanga ambazo zinashiriki ligi kuu ya wanawake. Mpaka hivi sasa ambapo na kusogezea taarifa hii, Yanga Princess imeshacheza michezo 11 ya ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara na tayari imejikusanyia pointi 31. Lakini pia inaenda kufanana na kaka zao, kwani katika michezo 11 imeshinda michezo 10 na imesuluhu mchezo mmoja na haijapoteza mchezo hata mmoja. Simba Queens wao wameshacheza michezo 11. Wameshinda michezo 9, wamesuluhu michezo miwili na haijapoteza mchezo wowote na imejikusanyia jumla alama 29. Hivyo inaifanya Yanga Princess kuongoza msimamo wa ligi kuu ya wanawake na Simba Queens kufuatia nyuma yake kwa kupitwa alama 2. Yaani Yanga Princess kuwa na alama 31, Simba Queens kuwa na alama 29. Hii inaonyesha mvutano wa ligi kuu soka Tanzania Bara kwa upande wa wanaume kati ya Simba na Yanga umehamia kwenye upande wa wanawake. Lakini pia uwekezaji umeanza kuwa mkubwa, kwani wadhamini ambao walikuwa wanadhamini timu za wanaume wameanza kudhamini na hizi timu za wanawake.
GSM hivi karibuni wameendelea kuisapoti timu hii kwa kusajili wachezaji wa kimataifa. Vivyo hivyo Simba chini ya mwekezaji Mo Dewji nao wameendelea kuiwekeza ama kuiwezesha timu hii ya wanawake kufanya vizuri kwa kusajili wachezaji wa nje ya Tanzania. Ukitazama msimamo wa wafungaji bora kwenye kombe hili la wanawake ama ligi hii ya wanawake, Fatuma Mustafa, binti kutokea JKT Tanzania, moja kati ya mabinti ama washambuliaji wa kike hatari kwelikweli wawapo uwanjani, yeye ameshafunga magoli 20 ambaye ndiye anaongoza katika msimamo wa wafungaji bora. Opah Clement, mshambuliaji hatari wa Simba Queens ambaye ana majumla ya magoli 20, naye anaminyana na Fatuma kwenye nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili imeshikwa na Aisha Masaka kutokea Yanga Princess, mmoja kati ya washambuliaji hatari ambao mpaka hivi sasa wamejikusanyia alama 15. Mchezaji huyu anapokutana na timu ambayo iko dhaifu ili hali huenda akafunga hat-trick na hatimaye hata kufunga magoli 5 mpaka 6 yeye peke yake, kutokana na uwezo wake wa kucontrol na kuwa na mpira ama kuficha na uwezo wa kuchezea mpira awapo uwanjani. Lakini hapa ukiachana vuta ni kuvute ya Yanga na Simba, tunaangalia vuta ni kuvute ya makocha wao. Makocha wao ni makocha ambao wamecheza soka kwa kiwango kikubwa. Tunaanze na timu ya Simba Queens. Kocha wao ni Musa Hassan Mgosi. Wengi wanamtambua huyu kama mchezaji wa kimataifa ambaye amekipiga katika timu ya Simba na hata timu ya taifa. Musa Hassan Mgosi kwa upande mwingine pia aliwahi kuwa nahodha wa timu ya Simba na ameiwezesha Simba kupata mataji mengi kipindi cha akiwa anaitumikia kama mchezaji. Edna Lema Mourinho, mchezaji wa kimataifa wa timu ya Tanzania kwa upande wa wanawake. Edna Lema pia amecheza mpaka soka nchini Ujerumani kwa kiwango cha hadhi ya kimataifa. Hivyo makocha hawa licha ya uwezo wao wa kufundisha, lakini pia ni makocha ambao wanauelewa mchezo wa soka vizuri. Miaka ambayo inakwenda, kama wadhamini wakijitokeza wengi katika soka la wanawake, huenda tukashuhudia pia ligi kuu soka kwa upande wa wanawake ikaingia kwenye ligi kuu bora kwa upande wa wanawake Afrika na hata duniani. Jukumu ni kubwa ni kwa wadau kuisapoti ligi hii, kusapoti shirikisho, lakini pia kuvisapoti vilabu vya wanawake ili viweze kujiendesha kiuchumi, kwani moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha timu hizi zinashindwa kufanya vizuri ni kutokana na kukosa rasilimali fedha na rasilimali watu ambao wanaweza kuziongoza timu hizo kiuweledi na kinidhamu ndani ya uwanja na hata nje ya uwanja. Kwa hivi sasa takwimu zinaonyesha mchezaji wa timu ya wanawake inayoshiriki ligi kuu anapokea kati ya 500,000 yule wa kimataifa, lakini pia wengine hawapokei kabisa mshahara na wanacheza mchezo wa ridhaa zaidi ya kupata posho. Hivyo ni vyema wadau wa soka nchini Tanzania kuona kwa jicho la pili kuweza kuwezesha mchezo huu wa soka kwa upande wa wanawake kuona unakuwa kwa kasi hapa nchini. Ni hayo tu leo kwenye Ayo Sports. Asante kwa kuendelea kutuamini. Tutakuwa tukikusogezea habari za michezo na burudani zile ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa ni ngumu kuzipata. Mimi ni Machupa TZA, hii ni Ayo TV na millardayo.com.